Na rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na mpinzani wake wa kisiasa Riek Machar wanaripotiwa kupiga hatua bora katika kumaliza vita vya ndani vya miaka 5 ambavyo vimeua maelfu ya watu na kusababisha watu wengi kutoroka nchi hiyo kwa hofu ya usalama wao. Japan imesitisha mazoezi yake ya uokoaji kama matayarisho ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya makombora kutoka Korea Kaskazini baada ya mkutano wa kidiplomasia kati ya kiongozi Kim Jong Un na rais wa Marekani Donald Trump. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani linatarajiwa kupiga kura kuhusu miswada miwili ya uhamiaji kuhusiana na wazazi kutenganishwa na watoto wao pamoja na masuala mengine ambayo yamegawanya vyama vikuu vya kisiasa nchini Marekani. Kura hiyo inajiri siku moja baada ya Rais Donald Trump kubadilisha msimamo wake wa kutaka wazazi kutenganishwa na watoto wao wanapovuka mpaka kuingia nchini Marekani kinyume cha sheria.